Harmonize hana cha ufuasi wa Mungu wowote. Yeye ni mtu wa kutrendi tu, anataka atajwe, anataka azungumziwe, wala Mungu hamjui. Kwa sababu kwanza angemjua Mungu asingetoboa pua. Mtoto wa Kiislamu huwezi kutoboa pua. Angemjua Mungu asingetoboa hereni. Mtoto wa Kiislamu huwezi kutoboa hereni. Angesema Mungu ni kama mwanamke. Mtoto wa Kiislamu huwezi kusema maneno kama hayo, astaghfirullahi alazim, ya kumkufuru Mungu. Huyu ni mtu wa kukufuru Mungu. Maneno anayozungumza ni maneno alizungumza kipindi cha nyuma, ni ya kukufuru Mungu. Hana Mungu anayemjua yeye. Kama ameamua kwenda aweke wazi, aseme tu yeye kwamba ni Mkristo au Muislamu, tujue, ili siku akifa asitupe tabu sisi ya kuhangaika naye, kwanza kuhangaika mara tumpeleke Kikristo au tumpeleke
Mfano labda amefariki leo, atuombee, anatakiwa kuzikwa kwa namna gani?
Siwezi kumhukumu, mimi ninachofanya ni kumkumbusha, kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu, Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu, na mimi sio kazi yangu kuwapeleka watu au motoni. Mimi nilichofanya yeye ni kumkumbusha tu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimefurahi kuonana na wewe. Mara mwisho ilikuwa 2023 kama sikosei. Sasa ni mwaka mwingine. Mambo yanaenda vizuri. Napenda watu ambavyo wanavyofurahia huduma zako. Neno moja kwa watu ambao wamekuwa wakipenda kile ambacho unakifanya.
Neno moja kuwaambia kwamba huu mwaka tutaufunga vizuri. Nilipumzika kidogo kuhudumia watu katika mkoa katika nchi yetu ya Tanzania. Nimekaa miaka mingi sana bila kufanya tiba, na tiba zangu nilikuwa natibia tu watu wa nje ya nchi, kwa sababu nilikuwa nasafiri sana kwenda mataifa mbalimbali duniani. Lakini kwa sasa nawaambia kwamba tutaanza tiba upya. Nitafanya mkutano mkubwa sana wa hadhara hapa Dar es Salaam. Tutarudi katika vipindi mbalimbali katika TV na redio. Kwa hiyo wakae katika tension, ujio mpya wa Sheikh Sharif Majini International. Na
Sawa. Ubizi ulikuwa ni mwingi kwa watu wa nchi mbalimbali kwa nahitaji sana huduma yako, right?
ubizo ulikuwa mwingi kwa sababu nilikuwa nasafiri sana kwenda nje ya nchi, lakini pia nilikuwa napokea wageni wengi kutoka nje ya nchi. Unajua jina langu ni brand kubwa, nimejijenga kwa miaka mingi. Kwa hiyo YouTube yangu inafanya kazi, Instagram yangu inafanya kazi, TikTok inafanya kazi. Kwa hiyo ubize ni kutokana na simu nyingi za nje ya nchi, kwa nimekuwa nje muda mrefu sana.
Sawa. Nina swali, maswali mengi kidogo ninao, lakini naomba nianze na hili, faida kwa msikilizaji. Sheikh Sharif Majini, kwa dini yenu kwa imani ya dini ya Kiislamu, inapotokea Muislamu anaenda kuombewa maybe kanisani, huwa amevuka dini yenu? Kwa sababu tumeona hii kwa msanii Harmonize, yeye ni Muislamu, babake pia ni shekhe. Kidini imekaaje? Yuko sahihi ama amekosea?
Alfarku ma bainana wa baina almushrikina swala, tofauti yetu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Maana yake nini? Ibada. Kwa maana hiyo, wewe unapoingia katika nyumba inayoabudiwa tofauti na dini yako, tayari kumeshakuwa na utofauti. Kwa maana hiyo, yani automatically, moja kwa moja Harmonize ameshakosea. Yani amekosea na hajulikani kwamba huyu ni Muislamu au ni Mkristo, kwa sababu kitendo cha kwenda kuombewa na imani nyingine, utofauti ni hizi mbili. Mimi kwa imani ya dini yangu ya Kiislamu namuomba Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allahu Akbar. Nikienda msikitini nasema Allahu Akbar. Lakini asiyekuwa Muislamu akienda katika imani ya dini yake atasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tayari ameshawataja wangapi? Watatu. Kwa maana hiyo, unapoenda kuombewa kwa imani ya dini ile, tayari umeshamkubali yule Mungu wa imani ya dini ile. Kwa hivyo automatically, moja kwa moja unakuwa wewe tayari umetoka katika imani ya dini yako ya Kiislamu. Unatakiwa sasa ufuate zile taratibu upya za kuingia katika dini ya Kiislamu. Japo najua watu wengi watatetea na kuongea mambo mengi, hakuna kinachoruhusiwa Muislamu kuingia kwenda kufanya ibada katika kanisa, hairuhusiwi.
Sawa. Yaani kinachotakiwa ni kwamba tuendelee kuwa ndugu, kila mtu aheshimu dini ya mwenzake. Ila kikubwa kwa imani yetu ama kwa imani yenu ya dini ya Kiislamu ni kwamba hupaswi kutoka kwenye dini yako kwenda kuabudiwa kwenye bodi kwenye kwa.
Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkari, swala inamuepusha mtu na mambo maovu na mabaya. Swala ni ipi? Swala ni ile unaoswali kwa imani yako ya dini ya Kiislamu.
Maana yake ukienda katika ibada ya dini nyingine, tayari wewe umeshatoka katika ile imani na silsila ambayo tuliachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unakuwa tayari wewe umeshaingia katika silsila nyingine na umeingia katika imani nyingine. Ushanielewa? Na huyu imekuwa ni michezo yake, na wala watu wasishughulike naye. Huyu imekuwa ni michezo yake, sababu nyakati za nyuma kashawahi kutamka Mungu mwanamke. Ushanielewa? Na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mliandikaga. Sasa huyu mtu ni kama vile inakuwa hayuko sawa, yani Waislamu wasidili naye, wasihangaike naye, wamwache tu kwenye mambo yake. Hata kama babake alikuwa shehe, babake alikuwa ustazi, inategemea, pengine ya kupita madrasa, pengine ya kusoma dini, pengine ya kufundishwa, hakufundishwa maadili na nidhamu ya dini. Dini inataka heshima. Unajua, unapokuwa msanii, wewe ni kioo cha jamii katika dunia au katika taifa, sio katika dini. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba kumbe kama huyu msanii ameweza kwenda kanisani, hata mimi Muislamu naweza kwenda kanisani kuombewa. Makanisa inatakiwa tuyaheshimu, misikiti inatakiwa tuheshimu, imani za watu tunatakiwa tuziheshimu. Maana yake nini? Ibara ya 19 ya katiba ya nchi inatoa uhuru kwa kila mtu kuabudu dini anayoitaka. Kinchi ni haki yake kuabudu dini anayoitaka na haingiliwi. Lakini kiimani ya dini ya Kiislamu, usiichezee Uislamu, usimchezee Mungu wa Waislamu, usiichezee dini ya Kiislamu. Ni bora uchague kwamba ujue wewe umebaki katika dini gani kuliko kuwachanganya watu. Kwa sababu kama wasanii wa Kristo wako wengi, kama wasanii wa Kiislamu wako wengi, lakini kuna kuombewa na mchungaji. Mfano, unaumwa wewe katika hospitali zetu kubwa, labda Muhimbili, Mwananyamala, kuna wale wachungaji wanapita wanafanyaga maombi yao, sio mbaya wakiomba, na wewe ukakaa kimya ukaitikia kwa imani ya dini yako. Akapita shekhe, we Mkristo, akaomba kwa imani ya dini yako, lakini yeye ameenda katika ibada, ile ni ibada. Unapoingia katika kanisa siku maalum, ni Jumamosi au Jumapili, ile ni ibada. Unapoenda katika ibada na ukakaa katika madhabahu, maanake kule ni kumchezea Mungu. Haujulikani wewe uko katika imani gani, unatakiwa ubaki katika imani iliyokuwa moja. Leo mfano mtu kama mimi Sharifu Majini International, siwezi kuingia kanisani kwa sababu ya kwenda kuombewa, na siwezi kuingia kanisani kwa sababu ya kwenda kufanya ibada, ila naweza nikaingia kanisani labda kwa dharura maalum au kwa jambo maalum ambalo limenifanya mimi mpaka nimefanyaje, nimeingia kanisani. Mfano, na ninapoingia manake siingii kwa ile imani, naingia kwa sababu ya ubinadamu na ujirani na ukaribu. Sio kwamba Waislamu hawahudhurii katika misiba ya Kikristo, tunahudhuria. Sio kwamba Wakristo hawahudhurii katika misiba ya Kiislamu, wanahudhuria. Tuishi nao kwa wema, na hata kuwahubiria dini au maneno ya Mungu tunaambiwa bil hikmati wal mau'izati hasana, kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa bora. Waiteni watu katika dini yenu ya Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa bora. Lakini pia Harmonize anaweza akafanya jambo hili kwa kutaka kutrendi, ili atajwe, ili azungumziwe, ili aonekane, kwa sababu ni watu ambao wanaishi kwa kiki. Harmonize ni mtu anaishi kwa nini? Anaishi kwa kiki. Kwa mfano, labda zile kiki ndio zinataka sasa zifanyeje? Zimtoe katika imani yake ya Kiislamu na kumchezea Mungu. Mimi nasema aendelee kufanya drama zake kwa maisha yake ya sanaa na mziki, lakini asifanye drama kwa maisha ya Mungu. Maisha ya Mungu hayataki drama. Maisha ya Mungu tunapita. Kila nafsi itaonja umauti, na nafsi itakapoonja umauti itazikwa kwa imani ya dini yake ya Kiislamu. Na kama amekuwa Mkristo, aiambie familia yake tu wazi, wala asifiche kwamba jamani, mimi nimeamua kuwa Mkristo, nikifa nizikwe Kikristo. Basi ijulikane, asichanganye Waislamu,
Asichanganye Waislamu kwa sababu inawezekana ikaleta shida. Wakristo pia wanachanganyikiwa, huyu yuko dini gani?
huyu yuko dini gani, huyu yuko dini gani.
Waislamu pia wanachanganyikiwa, yuko dini gani? Mwisho siku inatokea mauti, unashindwa kuzikwa.
Ehe, kuna siku inatokea umauti, watu wanashindwa kupeleke katika imani ya dini gani, lakini wakumbuke kwamba kuna Mungu, kuna leo na kesho, kuna siku utakufa. Utakapokufa wewe, dhamana yako utaiweka wapi? Uombewe kwa dini gani? Ndio hii sasa, umeshakufa, wachungaji wanakukimbilia wakufanyie misa, Waislamu nao wanakukimbilia wakufanyie, wakuswalie ibada, wakuswalie salatul mayit.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa ukienda ukiswaliwa swala ya Kikristo na ni hadharani unaonekana. Kwa hiyo kwa hili Harmonize amemkosea sana, tena amemkosea Mungu wake. Aweke wazi, andikeni kabisa waandishi, aweke wazi yeye ni Mkristo au ni Muislamu, au alikuwa ni kiki, anatafuta kiki ya kumnyanyua yule mchungaji. Maana sasa hivi kuna wachungaji wanatafuta kiki ya kunyanyuka na waonekane. Wachungaji wengi wanatafuta makiki ya kunyanyuka na kuonekana. Kwa hiyo wanatumia wasanii wenye majina yao ili kuwaita katika makanisa yao, ili kuwaita katika madhabahu zao, ili kuwachezea watu. Leo unamuona Harmonize, kesho utamuona msanii mwingine, kwa sababu hakuna kosa kubwa kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anachukia sana kumshirikisha katika imani ya ibada zake. Allah tushrika billahi shay'a, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Kwa hiyo Harmonize amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mmoja, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wala ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Wakristo wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tayari kuna miungu mitatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho Mtakatifu, kuna Mungu Mwana. Sasa unaombewa kwa imani ya Mungu yupi hapa? Utabaki uombee kwa imani ya Mungu mmoja ambaye ni Allah, au unataka uombee kwa imani ya Mungu watatu? Na sisi hawa hatuwashirikishi. Sisi wetu ni mmoja, lakini lakum dinakum waliya dini. Mna dini yenu nasi tuna dini yetu. Kwa Harmonize kama ameamua kubaki katika dini ya Kikristo, atuachie dini yetu ya Kiislamu. Na Uislamu haumuhitaji mtu, wala sifikirie kwamba Uislamu unamhitaji yeye. Yeye abaki tu kwenye mziki. Uislamu haumuhitaji mtu yoyote, ila wewe ndio unauhitaji Uislamu. Tumemaliza.
Sawa, alisema yeye ni mfuasi mkubwa sana wa Mungu. Kwa hiyo kilichompeleka pale ni kwa ajili ya Mungu tu, si kingine. Inawezekana imani zetu tubaki nazo, yeye kaenda kumwabudu Mungu tu.
Harmonize hana cha ufuasi wa Mungu wowote. Yeye ni mtu wa kutrendi tu, anataka atajwe, anataka azungumziwe, wala Mungu hamjui. Kwa sababu kwanza angemjua Mungu asingetoboa pua. Mtoto wa Kiislamu huwezi kutoboa pua. Angemjua Mungu asingetoboa eleni. Mtoto wa Kiislamu huwezi kutoboa eleni. Angesema Mungu ni kama mwanamke. Mtoto wa Kiislamu huwezi kusema maneno kama hayo, astaghfirullahi alazim, ya kumkufuru Mungu. Huyu ni mtu wa kukufuru Mungu. Maneno anayozungumza ni maneno alizungumza kipindi cha nyuma, ni ya kukufuru Mungu. Hana Mungu anayemjua yeye. Ila Mungu yupo kwa imani ya Kikristo, Mungu yupo kwa imani yao. Kwa imani ya Kiislamu Mungu yupo kwa imani yetu. Sisi tunabaki kwa imani yetu. Kama anakuja kwa imani yetu ya Kiislamu aseme, kama anaenda kwa imani ya dini nyingine aende. Dini ziko nyingi sana duniani. Kuna Mashinto, kuna Mahinduzi, kuna Mapanjape, kuna Makukuni, umeona bwana? Kuna Mabudha, kuna watu wanaabudia ng'ombe. Atachagua yeye mwenyewe anataka aende wapi.
Sawa. Wewe kama Sheikh Sharif, mtu kiongozi mkubwa kabisa wa dini na tiba, inawezekana Harmonize kuna changamoto anapitia labda ya kiakili, labda that's why mambo yanatokea kama yale unavyoona.
Yule anahitaji afanyiwe dua. Anahitaji afanyiwe dua kwa sababu kwanza anaonekana automatically hata kimziki ameshuka. Mziki wake tu unaonekana umeshuka na atashuka zaidi. Ukianza mizaha na kumchezea Mungu na kutaja maneno ya hovyo hovyo kwa kumfananisha Mungu na vitu vya ajabu na kutaka kutrendi katika mambo ya kuchezea watu kwa imani za dini za watu, huo ni ujinga. Kwa hiyo huyu anahitaji afanyiwe dua, arudi kwao kijijini kwa baba yake, amfanyie dua, amfanyie maombi, sababu baba yake akasema ni shekhe, lakini la sivyo atapotea. Sisi kama watu wenye maono tunamuona kabisa anapoelekea sipo. Yeye atangaze tu hadharani, hamna atakayempigia kelele. Mbona watu wengi wako wameokoka bwana? Watu wengi mbona wameokoka? Juzi kuna msanii wa Bongo Flava mmoja naye alisema anataka aanzishe kanisa lake. Kuna mtu alishughulika naye? Hamna mtu anayeshughulika, ni Muislamu. Akasema anataka aanzishe kanisa. Hatushughuliki na wewe. Anzisha hata makanisa 10 hata 100, hatushughuliki na wewe. Hakika maisha ya dunia ni maisha mafupi sana, ni maisha ya kupita. Tutayapita haya. Ila kwa sababu wanalewa sifa kutokana na vijisenti wanavyopata hivi vidogo vidogo, vinawalevya sifa na wanasahau kwamba kule walikotoka ni wapi na kwamba hawa watu wanahitaji maombi ya Mungu. Afanye ibada.
Sawa. Unasema unaliona anguko lake. Anguko lake ni kwa ajili ya kuchezea dini kama unavyodai, ama ni kwa sababu ana mambo mengi?
Ukiichezea dini na ukimchezea Mungu lazima uanguke. Ukiichezea dini na ukimchezea Mungu lazima uanguke. Tena atapata anguko takatifu.
Hilo linaitwa anguko nini? Anguko takatifu.
La kimuziki au hata la kimaisha pia?
Unapigwa vote dharba tani, unapigwa dharba mbili, unapigwa dharba ya kimaisha, unapigwa dharba ya kimziki. Kwani wangapi wameanguka tunakutana nao? Tena wengine wamekuwa kama machizi. Mbona wengi tunataka kuwataja watu kwenye vyombo vya habari kwa sababu wao wamenifuata kwa kutoa maoni kwamba je, ile alilofanya ni vipi? Ile alilofanya alipo kabisa katika dini. Huwezi kwenda wewe katika maombi ukafanywa maombi, tena ile ni ibada, alafu wewe ni mtoto wa Kiislamu, unafundisha nini jamii? Baba yako ni shekhe, unafundisha nini jamii? Labda kama alitaka kutrend, kwa sababu huyu ni mtu ambaye maisha yake anataka maisha ya kutrend, atajwe, azungumziwe. Atazungumziwa, ni kweli nimeona kwenye mitandao kila sehemu, kaingia kanisani, kaingia kanisani.
Tunaona kama Alikiba juzi kati alikuwa kwenye radio, aliimba kwaya ya Joel Mwaga, Diamond alisoma maneno ya Biblia, lakini hawa imekuwa tofauti kidogo, ya Harmonize ni tofauti. Hawa Diamond na Alikiba wamefanya vile kwa sababu ya biashara, kwamba kaimba kwaya ni kumsifu Mungu pia. Alisema tu kwamba mimi naweza kuimba kama anachokuimba, kama kumuiga Joel Mwanga. Diamond ndiye alichukua maneno baadhi ya Biblia akayasema kwenye kadamnasi ya watu kwa ajili ya mambo yake ya kibiashara. Hawa je, walikuwa kwa sahihi ama nao walikosea?
Kuimba ni jambo la kawaida. Kuimba hata mimi naimba. Mimi nafanya comparative discussion, religion comparative discussion ndiko nilikotokea. Debating comparative religion discussion ndiko nilikotokea. Naweza nikaimba na kwaya za Kikristo nazijua. Na maandiko ya Kikristo mimi nayajua, tena nayajua kuliko Mkristo mwenyewe. Naweza nikasema huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu ni mwana wa seremala, mamaye ni yeye aitwaye Mariamu, na nduguze Yusufu, Yakobo na Yuda, Simoni na Yuda. Kwa kuimba ni kawaida, kwa sababu miziki inaimbwa kama kawaida. Alafu pili, nchi sio ya Kiislamu. Kama nilivyosema ibara ya 19, kila mtu ana haki. Tunachosemea leo, ukimwona mtu kama Sharifu Majini ameingia kanisani, ameenda kwenye ibada, ameenda kuombewa, wale wanaonifuata mimi nyuma kwa imani ya kunikubali, kwa sababu ana ndugu zake Waislamu, baba yake ni Muislamu, tena ni shekhe umesema, mama yake ni Muislamu, una maana gani? Kuna taratibu, kuna namna. Umeshanielewa? Kuna taratibu, kuna namna. Kwa kama ameamua kwenda aweke wazi, aseme tu yeye kwamba ni Mkristo au Muislamu, tujue, ili siku akifa asitupe tabu sisi ya kuhangaika naye, kwanza kuhangaika mara tumpeleke Kikristo au tumpeleke Kiislamu. Atuambie tu mapema, wala asitucheleweshe.
Watu wajue ikitokea amefariki pale sasa hivi atakuwa ni mtu wa dini gani?
Kwani hata mkuu wa mkoa sikasema nikifa nizikwe Kiislamu, mbona zina trend nini zake? Nizikwe kama wanavyozikwa Waislamu. Kasema kama atazikwa Kikristo, lakini akilazwa alazwe kama wanavyozikwa Waislamu. Kasema kwenye maulidi juzi kwa Shalahadi. Kwa naye aseme
Ikitokea amekufa kimfano, atuombei mabaya, ikitokea amefariki sasa hivi, ina maana atakuwa sio Muislamu tena.
hiyo. Sasa watajua wazazi wake kwamba amefanyaje.
Mfano labda amefariki leo, atuombee, anatakiwa kuzikwa kwa namna gani?
Siwezi kumhukumu, mimi ninachofanya ni kumkumbusha, kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu, Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu, na mimi sio kazi yangu kuwapeleka watu au motoni. Mimi nilichofanya yeye ni kumkumbusha tu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba akifa amekufa Mkristo. Mimi ni kumkumbusha tu kwamba aache mzaha na mambo ya Mungu.